Na Waisraeli. Unajua taifa la Israeli Mungu aliwapendelea sana kuliko mataifa mengine, kama vile we Mungu anavyokupendelea. By the way, sikiliza, kama umeokoka we Mungu anakupendelea kuliko watu wa mataifa. Unajua ukiokoka unaitwa uzao mteule, uzao mteule. We unakuwa tofauti na watu wa mataifa. Wale wajaokoka wanaitwa watu wa mataifa. Hebu nione wangapi wameokoka hapa, wana wa Mungu. Hebu nione wangapi wana wa Mungu. Amen. Inua mkono wa kushoto, sema asante Yesu. Inua mkono mwingine, sema asante Bwana. Can you imagine we Mungu huwa anakupendelea? Unaweza ukaamini vile Mungu anakupendelea wewe? Jambo la kwanza, alitoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kufa pale msalabani kwa ajili yako. Wewe Mungu anakupendelea kwako. Mungu anaweza sababisha hata mwingine mtu wa mataifa ambaye hajaokoka afutwe kazi ndio wewe uweze kuchukua hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe Mungu anakupendelea. Wewe Mungu anakupendelea. Hata ukiongea Mungu anakusikiliza. Maana jambo la kwanza umefanyika kuwa mwana na yeye ni baba. Ni baba gani huyo asiyesikiliza mwanawe anapolia? Wewe unamuita baba naye anakuita mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima Mungu anakupendelea. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Waisraeli. Mpaka Mungu akawaita Waisraeli taifa teule. Mungu alikuwa anawapendelea. Mimi nataka nikuulize, vile Mungu alikuwa anawapiga Waamaleki, anawapiga Wafilisti. Nani aliwaumba Wafilisti by the way? Nani aliwaumba? Ile Kanani Mungu alikuwa anawapea Kanani, nani alikwambia haikuwa na wenyeji? Soma Bible. Hata wale wapelelezi walienda kupeleleza, walileta habari. Wakasema wenyeji kule Kanani, wenyeji ni majitu. Tulipojifananisha na wao, tulijiona sisi kama grasshopper. Kwa hivyo ilikuwa na wenyeji Kanani. Lakini kwa vile Mungu alikuwa anawapendelea Waisraeli, akawafukuza wenyeji Kanani, ndio Waisraeli taifa lake iweze kuimiliki ile nchi. Yaani kuonyesha jinsi Mungu alivyokuwa anawapendelea Waisraeli. Lakini wakaichukulia just for granted. Wakaona tu kawaida. Walipokuwa kule Misri, Waisraeli walishuhudia wenyewe Mungu akimpiga Farao mapigo 10, mapigo 10. Vile Farao alikuwa na moyo mgumu, mapigo 10 mpaka pigo la mwisho, pigo la 10, firstborn katika nyumba ya Farao, katika nyumba za Wamisri, firstborn, iwe ni kwa mnyama, iwe ni kwa mwanadamu, wote walikufa. Ikawa ni kilio. Imagine Waisraeli wanaona hivyo. Mungu anaona, Waisraeli wanaona jinsi Mungu anawapigania mbele ya Farao. Walipofika bahari ya Shamu, Waisraeli walishuhudia maji inawapisha. Can you imagine wewe unaona kama ni mchezo? Yaani maji ni maji inawapisha Waisraeli wapite. Bahari ya Shamu maji inakusanya upande huu. Upande huu mwingine maji inakusanya inasimama. Yaani upande huu kuna ukuta na sio ukuta wa mawe, ukuta wa maji. Upande huu mwingine kuna ukuta na sio ukuta wa mawe, maji. Hata unaweza ukaishika hivi ni maji. Mungu ametengeneza ukuta wa maji. Waisraeli walipita katikati. Wanaona hiyo muujiza. Walipofika upande wa pili, Waisraeli walishuhudia maji inarudiana, jeshi la Farao wakaangamia kwenye bahari ya Shamu. Hiyo yote Waisraeli wanashuhudia kwa macho yao. Walipofika kule jangwani, wakalia njaa. Mungu alileta chakula kutoka mbinguni. Yaani mvua inanyesha, chakula kinanyesha kama mvua. Walipolia kiu, Mungu akamwambia Musa, ongea na mwamba na utatoa maji. Hebu imagine jinsi alivyokuwa anawapendelea Waisraeli. Lakini ilifikia mahali Waisraeli wakakosa kuwa na shukrani kama kizazi cha leo. Kama kizazi cha leo. Ilifikia mahali Waisraeli wakawa ni watu tu wa kunung'unika. Wamesahau haya yote Mungu amewatendea. Wanamwambia Musa, si tumeboeka na hii mana. Yaani kila siku mana, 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 tumekula mana mpaka tumeboeka. Sisi tunatamani nyama. Zile nyama tulizoea kule Misri. Tulizoea marenge. Zile samaki, tulizoea samaki kule Misri. Tunataka samaki, Musa. Tunataka nyama. Sisi tumeboeka na hii mana. Musa alienda mbele za Mungu. Musa akamwambia Mungu, sikia. Watoto wako, umesikia? Wamekinai chakula chako. Wanataka nyama. Mungu akamwambia Musa, tulia. Nimesikia manunguniko yao. Na kwa vile wamekosa kuwa na shukrani, hizo nyama wanataka, nitawapea hizo nyama. Lakini kwa vile wamekosa kuwa na shukrani, Mimi najua vile nitakavyo deal na watu jeuri kama Waisraeli. Kama uko na Biblia yako, fungua kitabu cha Hesabu 11. Kitabu cha Hesabu 11. Unaweza ukaanzia mstari wa kwanza ndio uweze kuipata vizuri. Hesabu 11. The book of Numbers 11. Unaweza ukaanzia mstari wa kwanza kuendelea ndio upate vizuri. Wanamwambia Musa, tunataka nyama. Tunakumbuka masufuria ya samaki tulizoea kule Misri. Nenda mwambie Mungu tunataka nyama. Hii mana tumeboeka na hii mana. From January to January, mana, mana. Tumeboeka na hii mana. Musa anamwambia Mungu, hawa Israeli watoto wangu. Je, ni mimi niliwatunga mimba? Angalia naye Musa vile alikuwa jeuri. Namuuliza Mungu, mimi ni mimi niliyewatunga mimba? Nitawatolea wapi nyama? Mimi ni watoto wangu. Nitawatolea wapi nyama? Mungu akamwambia Musa, kuwa mpole, kuwa mpole Musa. Nimesikia manunguniko yao. Na kwa vile wamekosa kuwa na shukrani, mimi najua vile nitakavyo deal na watu jeuri kama Waisraeli. Mungu alifanya upepo kutoka kule jangwani. Upepo ukakusanya kware wa kila aina. Wale kware walianguka karibu na kambi za Waisraeli. Waisraeli wakafikiria maombi yao imejibiwa. Wakakimbishana wale kware, wakachinja, wakapika ile nyama. Nyama ilipoiva, walipoileta kwenye meza, walipoweka chukua ile nyama kuweka kwenye mdomo, walipokuwa natafuna ile nyama, kabla wajameza, hasira ya Mungu iliwaka juu yao. Wote waliokula zile nyama, Mungu aliwamaliza wote kule jangwani, kwa sababu ya kitu kinaitwa kunung'unika, kukosa kuwa na shukrani. Mara ngapi mpendo wewe unajua tu kunung'unika? Can you imagine leo kuna mtu ananung'unika ati hajapata nguo ya Christmas. Unanung'unika juu ya nguo, na kuna wengine ni wagonjwa wanaomba tu angalau uponyaji. Wewe at least Mungu amekujalia afya. Ni nguo mpya tu umekosa nguo mpya. Siwaze kwanza ushukuru Mungu kwa afya. Yaani unalia njaa, kuna mwingine mgonjwa huko hali mahututi. Unalia ati hauna kiatu. Can you imagine? Hata huu Mungu umenisahau hii mwaka yote sijanunua kiatu mpya. Mimi Mungu hata nitaachana hii wokovu, umeninyima kiatu. Imagine kiatu. Tembea barabarani utakutana na wenzako ni viwete, hawana miguu. Wewe angalau Mungu amekubariki na miguu. Shukuru Mungu. Inua mkono wako sema asante Yesu. Inua mkono mwingine sema asante Bwana. Jifunze kuwa na shukrani. Geukia mwenzako mwambie kuwa mtu wa shukrani. Unajua mara nyingi hata tunapoenda mbele za Bwana kwa maombi, watu wanachukua muda mfupi sana kumshukuru Mungu. Ila muda mwingi watu wanatumia kwenye maombi ni kumwambia Mungu mahitaji. Oh Mungu, unajua sijalipa nyumba. Oh Mungu, najua hata mtoto ako na balance ya school fees. Oh Mungu, najua ninakuaminia kwa ajili ya kazi. Mungu, oh unajua. Yaani mahitaji ndio inakuwa mengi. Lakini huo muda wa kumshukuru Mungu unachukulia tu hivi hivi tu haraka haraka. Kuwa mtu wa shukrani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie kuwa mzaha baraka za Bwana ambazo amekukirimia, yale Mungu amekutendea. Jifunze kuwa na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa shukrani. Wacha nikushangaze, wacha nikushangaze. Unaona hiyo biashara yako unaidharau. Unaona hiyo biashara. By the way, wangapi wanafanya biashara hapa? Na Mungu abariki kazi ya mikono yako. Inua mikono yako vizuri kama unafanya kazi ya biashara. Na Mungu abariki kazi ya mikono yako kuanzia leo. Hiyo inaleta faida wala sio hasara. Hiyo biashara yako kama 2026 ipanuke, ikue kubwa kwa jina la Yesu. Sasa sikiliza, hiyo biashara yako unaidharau. Unajua hiyo ni prayer item ya mtu mwingine. Hiyo biashara yako unaidharau ni prayer item ya mtu mwingine. Yaani mtu tu amefunga na kuomba, mnamwambia Mungu tu, naomba tu hata kama sio mambo makubwa, unibariki na ile biashara kama ile biashara ya fulani. Nikijipata niko na biashara kama ya huyo, mimi Mungu nitakushukuru. Yaani imagine hiyo biashara yako unaidharau ni prayer item ya mtu mwingine. Huyo mume wako unamuita majina, unamuita ngunia. Huyo mke wako unayemdharau mpaka unampiga. Can you imagine huyo mke wako ni prayer item ya mtu? Kuna mtu tu sasa hivi anaomba umwachilie huyo mke wako uone vile atamchukua haraka haraka. Wacha vile wewe unamuona ni sura mbaya. Nakwambia sasa hivi ingewezekana Mungu atuite wanaume wote wale wameoa na aseme ukuje na mke wako pale Uhuru Park. Tukutane wote wanaume wameoa na unakuja na mke wako. Halafu Mungu anawaambia wanaume, ninajua ndoa zinakuwa na shida. Lakini vile mimi Mungu nilikuwa nimesema mtu akioa Asimwache mke wake, maana nachukia taraka. Lakini leo wanaume, nataka tu niwapatie hii nafasi. Kwa hiyo muda umekaa na mke wako haujaridhika naye, kwa dakika hii moja nakupa ruhusa, unaweza ukamwacha huyo mke wako uchukue mwingine. Huyu mpendwa, utakuta rafiki yako anakaa standby, anasema tu wacha Onyango aachilie yake, hiyo ndio nitapita nayo hiyo. Hiyo mke wako unaonaga sura mbaya, huyo mke wako ambao unapigaga, wengine wanamtamani. Huyo mume wako unamuitaga gunia, ukiuliza kwa majirani, "Ile gunia yangu imepita hapa, mmenionea ile gunia yangu." Huyo ni prayer item ya mtu mwingine. Kwa hiyo yale Mungu amekutendea japo kuwa ni madogo, usiyadharau. Jifunze kuwa na shukurani kwa kila kitu, usione tu kawaida. Mpendwa, wangapi wanatamani kuwa kwenye